Mazao yetu ya kahawa haya tusipoyalinda sisi, maana yake tunatengeneza shida nyingi kwa maana ya biashara yenyewe. Tumeangalia hapa tumepata zaidi ya bilioni 161 kwa wakulima. Ingekuwa hii kahawa inanunuliwa shilingi 1000 au 2000 za miaka iliyopita, maana yake tungekuwa na bilioni zisizozidi 25 au mpaka bilioni 30. Lakini leo tumeenda bilioni 161 zimeenda kwa wakulima na wananchi. Kwa hiyo hatuna budi kuishukuru serikali kwa maana ya maamuzi ya kuleta minada, lakini na maamuzi ambayo ninyi wenyewe mmeyalinda kwa maana ya zao lenyewe. Tujipigie makofi kwa sababu hiyo ni hatua kubwa kwa sisi. Na tumpongeze Mheshimiwa Samia kwa sababu bila serikali madhubuti hatuwezi kujenga sera sahihi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wenye viti wa vijiji, ni kweli vyama vya msingi na vyenyewe vinatupa serikali, hawatoi walau kwa msimu mmoja 200,000. Kusema mimi kwenye kijiji changu cha Karongo na vitongoji 8, wewe mwenyekiti wa kitongoji tumekutumia 20,000, tunakushukuru kwa kutusaidia kwenye kudhibiti na kuhakikisha tumepata kahawa kwa makusanyo mwaka. Wewe mwenyekiti wa kijiji, kwa mkutano wetu wa makisio tumekutolea ofa kwa sababu wewe tunashirikiana na wewe, chukua 100,000. Hamfanyi. Kwani mnafanya? Wenyeviti wa vijiji wanadharauliwa tu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba usaidie kuwalinda wenyeviti wetu wa vijiji. Kwa hiyo tujiamini katika kusimamia, lakini pia tuweke misingi kwa ajili ya kuokoa haya mazao yetu ya kahawa. Na ninyi wenyeviti wa vijiji, usiseme mimi ndio niwe bosi kwa maana ya utekelezaji. Sheria haikuruhusu. Sheria inakujua wewe mwenyekiti wa kijiji kama mshauri na msuluhishi wa wananchi kwa maana ya kutekeleza sheria. Tunaelewana? Mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata ndio wa kukamata kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wao. Wewe unamwelekeza mtendaji kama kuna mtu anavuna kahawa miti, nenda mkamate. Anaenda kukamata. Lakini wewe ukienda ukamkamata, watasema wewe umechukua sheria gani kumkamata mtu wakati wewe ni mwenyekiti. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba kikao hiki kielewe kwamba hawa watu lazima tufuate sheria ili tuweze kwenda vizuri. Lakini halmashauri ya wilaya ya Kyerwa inatekeleza miradi mingi pale ambapo tunakuwa tunakusanya mapato. Mnapomkwamisha mkurugenzi mtendaji, maana yake mnajikwamisha wenyewe. Afisa ushirika ndio bosi wa vyama vya msingi. Anakuambia fanya hiki, wewe ufanye. Haya madhara ndio yatakuja kutokea. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Kyerwa sasa hivi tuna wimbi la watu kuvuna kahawa hizi ambazo ni changa. Lakini wanaozingua si mnawajua? Kwani hawapo mkononi mwenu? Hamwajui? Mnawajua. Mtu ana tani moja ya kahawa, ukipima utaonyesho yake kuna kahawa sahihi zisizozidi